Siwezi nikaogopa. Mubadilike kama mkipenda kwamba Wabembe tuishi na amani hapa, vijana wetu waowe, waolewe, wasichana wetu wazae na tuwazike wajukuu wetu, basi muache uchawi, muache maochi. Vijana wengi wa Wabembe wanajulikana kama vile wavuta bangi. Vijana wengi wa Wabembe wanajulikana kama vile wavuta mapombe. Kama gisi ninavyokuongelea hivi, ukienda hapa hapa kwetu Lexington, labda kuna vijana watatu ama wanne wa Kibembe wamekutana, ni mapombe ndo wanakunywa tu. Wanawake wetu wa Kibembe wako saadabu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabila zingine mimi sizijui. Naongea kabila ambalo ni Wabembe ambalo mimi ninalijua. Na ninaamini makabila zingine zote ziko, ni ulimwengu mzima. Wanawake wako adabu. Wanaume ambao hawaheshimu tena neno la Mwenyezi Mungu. Wanaume ambao hawana upendo kwa wake wao. Watoto wetu tunawalea kama vile majambazi. Na haya yote ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusipobadilika, hivi vifo vya wavulana wa Wabembe, hivi vifo vya Wabembe vitaendelea kila siku, kila siku. Nasema hivi, Wabembe, Wabembe wa ndugu zangu, tusipomgeukia Mwenyezi Mungu, tusipomgeukia Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuona vifo vya vijana, vya wamama, vya wazee, tusipomgeukia Mwenyezi Mungu. Hakika hicho ninawaambia. Kwa maana kanisa za Wabembe zimekuwa ni fasi ambazo kanisa za Wabembe imekuwa ni vijiweni vya watu kwenda kuwanga, vijiweni vya wachawi kwenda kufanya mambo ya uchawi, vijiweni vya wababa kwenda kutafuta wanawake, vijiweni vya wanawake kwenda kutafuta wanaume, vijiweni vya vijana kwenda kutafuta wasichana. Ndio imekuwa kanisa za Wabembe hapa. Na wale ambao wakwenda kwenye makanisa wanaikalia kwenye maochi, mababu, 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 usherati. Hakika tusipogeuka, kila wiki mtaendelea kuona vifo vya Wabembe. Kila wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kila wiki mtaendelea kuangalia kuona vifo vya Wabembe. Maana wengi wametoka na mauchawi huko Manyarugusu na wameungiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wametoka na madeni za watu. Mtakimbilia wapi kama sio kwa Kristo? Msiporudisha maombi Wabembe, msiporudisha maombi, hakika tutaangamia. Tusipokuwa na adabu kwenye viongozi wetu, na viongozi nao hawana hata adabu kwa watu, tusipoheshimia tena familia, tusipoheshimia wazee wetu, tusipomheshimia Mwenyezi Mungu, hakika hivyo vifo tutaendelea kuviona kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari Mungu ana chuki na watu, na hii sio tu Wabembe, na Wafuleru nao. Wafuleru nao kumbe kuna wachawi kwa Wafuleru. Wamushi nao kuna wachawi nako. Wanyamurenge nao ni machuki nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa kwetu Nyaru, hapa kwetu Lexington hapa. Nani mwenye anajua kama kuna kwa Wanyamurenge hapa? Lakini wapo hapa. Ila uwezo ukawaona kwa watu wengine. Wana kanisa yao nao kule. Wanafanyaga na masherehe zao kule. Na wao wanadai kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio kizazi ambacho tulicho nacho hiki. Kizazi cha watenda maovu. Kizazi cha watenda maovu. Kizazi cha mwisho ambacho Bwana amesha hapa. Hakika atavuta hiki kizazi hiki. Siongelei wazungu, maana wazungu nao wamekuwa ni worse. Wazungu ndio hatari hapa, usiseme sasa. Wazungu ndio wamekuwa ni hatari. Naongelea wenzetu wa Afrika. Naongelea watoto wa Mwenyezi Mungu. Naongelea kuhusu kanisa la Bwana. Bwana ana chuki na watu wengine. Na tusipobadilika, hakika tusipobadilika itakuwa ni hatari kwetu. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Read it, Justin, you there? Read it. 6:5, read it. Mwanzo 6 na mstari wake wa 5. Read it.
The Lord observed the extent
Mungu, maandiko anasema katika Kiswahili inasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hapa anasoma katika kitabu cha Mwanzo 6 sura yake ya 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza, kila wazo, kila wazo. Mtu akisema kwamba aende kwenye madhabahu, anasimama aende kuchafua watu wengine. Anasimama aende kuwachafua watumishi wa Mwenyezi Mungu. Anasimama aende kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema kwamba atabiri, atatabiri, na kama Bwana bado hajamwambia, anaanza kutabiri tayari. Maovu ya watu, maovu.
Na hii mambo yanapitikana kwa Wabembe, kwa Wafuleru, kwa Wamushi, Wanyamurenge, Wamarekani, Wazungu, Weusi. Haya yote ambayo niliyoyasema kwa kabila la Wabembe nalo liko kwenye Wamushi, kwa Wazungu ndo usiseme. Lakini wewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu usiwe kama hawa watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuja hapa kusema ufunuo wa maandiko hapa. Sikukuja hapa kusema ufunuo.